Aliyekuwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki January Makamba amempongeza Daktari Faustine Ndugulile kwa kuchaguliwa kuwa mkurugenzi wa shirika la afya duniani WHO kwa ukanda wa nchi za Afrika. Daktari Ndugulile ambaye ni mbunge wa Kigamboni kupitia Chama cha Mapinduzi CCM jijini Dar es Salaam amechaguliwa jana Jumanne Agasti 27, 2024 katika mkutano wa afya wa 74 wa shirika la afya duniani WHO unaoendelea mji wa Brazzaville nchini Kongo. Wagombea wengine walikuwa ni Daktari Boureima Hama Sambo wa Niger, Daktari Ndainakoni Michael Yao wa Cote d'Ivoire, Daktari Ibrahim Sosifal wa Senegal na Daktari Richard Mihigo wa Rwanda. Daktari Ndugulile amepata ushindi huo baada ya nchi 19 kupigia kura Tanzania katika mzunguko wa kwanza, huku nchi 12 zikipigia kura Senegal na Niger, Rwanda zikipigiwa kura 7 kila moja. Baada ya kutangazwa mshindi, pongezi zimeendelea kumiminika na Watanzania mbalimbali akiwemo January Makamba ambaye kabla ya uteuzi wake kutenguliwa Julai 21, 2024, nafasi yake kuteuliwa Balozi Mahamudi Thabiti Kombo alishiriki kwenye kampeni. Katika kurasa zake za kijamii, January Makamba ambaye pia ni mbunge wa Bumbuli kupitia Chama cha Mapinduzi CCM ameeleza mambo manne yaliyochangiza ushindi huo wa Daktari Ndugulile anayekwenda kuongoza nafasi hiyo na kuwa mtu wa kwanza wa ukanda wa Afrika Mashariki kushikilia wadhifa huo. Januari ameandika, hongera Daktari Faustine Ndugulile kwa ushindi ulioletea heshima nchi yetu. Mambo manne yametubeba: sifa na uwezo wako binafsi, sapoti kubwa ya Mheshimiwa Rais na serikali, heshima ya Tanzania barani Afrika na kampeni mahiri. Pongezi kwa wote walioshiriki kampeni, tunakutakia kila la heri, ameandika January Makamba kupitia mtandao wa X.